Harmonize hana kiki, aliye na kiki ni Diamond, ana kiki nyingi sana. Huyo hapo mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ebwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na uko very attention, unafuatilia jambo ambalo tunakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo. Ebwana, jambo kubwa ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo Kibonge wa Konde Gang aka Bakhresa wa Konde Gang leo ameweka wazi kabisa mbele ya mashabiki zake na kusema kwamba chombo chake cha habari kitaanza kufanya kazi siku za hivi karibuni, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize kujiondoa mikononi mwa mwanamuziki Diamondplatnumz Simba Baba Lao. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize alikuwepo chini ya mwanamuziki Diamondplatnumz na amefanya kazi na mwanamuziki Diamondplatnumz takriban miaka mitatu ama minne, na baadaye Harmonize akaamua kujiondoa mikononi mwa Diamondplatnumz na kwenda kujitegemea. Na baada tu ya mwanamuziki Harmonize kuondoka mikononi mwa Diamondplatnumz, watu walizungumza maneno mengi sana, wakasema kwamba Harmonize anakwenda kupotea, Harmonize atakwenda kulima kwao korosho kwa sababu ameondoka mikononi mwa Diamondplatnumz. Lakini tunamuona Harmonize Jeshi Tembo anazidi kusonga mbele kweli kweli na kupelekea watu wengi kuendelea kumshangaa Harmonize. Kwa nini Harmonize hakuweza kuteteleka ama kuporomoka wakati ametoka mikononi mwa mwanamuziki Diamondplatnumz, Diamondplatnumz ambaye alikuwa na kila kitu. Na baadaye Harmonize aliamua kufungua lebo yake ya Konde Gang, na lebo ya Konde Gang ni lebo ambayo sasa hivi inafanya vizuri kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na tunaona Harmonize anaendelea kutoa ngoma moja hadi nyingine akiwa kwenye lebo ya Konde Gang, na ngoma ambazo zimemtambulisha Harmonize tangia aondoke mikononi mwa Diamondplatnumz ni ile ngoma yake ya Uno, lakini pia ngoma yake ya Jeshi, na baadaye Harmonize akaendelea kutoa ngoma zake za Anajikosha, Wapo, Ticha Konde, Amanda Kiwe, Sanda Kalawe. Ni ngoma nyingi ambazo ziliweza kumtambulisha Harmonize tangia aondoke mikononi mwa Diamondplatnumz aka Mwambino, Mwijaku kama Mwijaku anapenda kumuita Diamondplatnumz Mwambino wa WCB. Harmonize kama Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba ana mpango wa kufungua chombo chake cha habari, ni kwamba mashabiki wengi wa Harmonize wamempongeza kweli kweli kwamba ni hatua kubwa sana ambayo Harmonize ameamua kuja nayo huu mwaka 2022. Tufahamu kwamba Harmonize mwaka huu bwana aliachia ngoma yake ambayo inaitwa Mwaka Wangu. Ni ngoma ambayo ilipendwa kweli na watu wengi sana na kupelekea ngoma hii ya Mwaka Wangu kuchezwa na watumishi wa Mungu kanisani. Lakini pia mashabiki wa Harmonize waliendelea kumpongeza Harmonize na kwa kutoa ngoma yake ya Mwaka Wangu. Lakini wengine walikuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini mwanamuziki Harmonize umeachia ngoma yako ya Mwaka Wangu, unalenga kitu gani? Mbona kama mnavimba hivi? Harmonize akasema bwana, sio kuvimba, ila mwaka huu bwana nimejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba mimi kama Konde Boy nitakuja na vitu vingi vizuri. Na baadaye Harmonize akaja kufanya ngoma ya Omoyo Remix na mwanadada ambaye anafanya muziki wa gospel, Jane Miso. Na wengine wakasema kwamba Harmonize mbona kama mnapotoka hivi kwa sababu unaenda kuimba gospel, ama ni aje, mbona kama mnatuchanganya hivi? Lakini wengine waliendelea kumpongeza Harmonize kwenda kuimba gospel wakati yeye anaimba bongo flava. Wengine walimkosoa, wengine waliendelea kumpongeza Harmonize. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize alikuwa ni kijana ambaye aliuza mitumba maeneo ya Tandika, lakini pia Harmonize alikuwa ni kijana ambaye aliuza kahawa maeneo ya Mbagala rangi tatu, lakini pia mwanamuziki Alishawahi kuuza mitumba maeneo ya wapi hapa Kariakoo, maeneo ya Kariakoo Shimoni. Wengi wanamfahamu Harmonize, alikuwa ni kijana wa hali ya chini sana. Harmonize alijiunga kwenye Harmonize alienda BSS, Harmonize alienda BSS, wakasema kwamba Harmonize hana uwezo wa kuimba. Wakina Adam Lita wale Madam Lita pamoja na Master J walimwambia Harmonize hana kiwango, hana weledi wa kuweza kuimba na kuingia kwenye mapambano ama mashindano na vijana ambao walionyesha kipaji miaka hiyo. Harmonize alikuja na ngoma yake ya Aiyola. Aiyola ni ngoma ambayo ilimtambulisha Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ngoma ya Aiyola ilifanyika South Africa ambayo ilisimamiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz mwaka 2016. Ngoma hiyo ya Aiyola ni ngoma ambayo wengi walimpongeza Harmonize kwamba Harmonize ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na tufahamu kwamba Harmonize kwenye ile ngoma ya Aiyola wakati anaimba ilionekana kabisa kwamba Harmonize anafuata nyayo za Diamond Platnumz. Harmonize wakati anaimba Aiyola sauti ilikuwa kama ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiimba anaonekana kabisa kama Harmonize. Kwa hiyo akiimba Diamond, akiimba Harmonize inaonekana kabisa sauti ni moja. Lakini baadaye Harmonize baada ya kusemwa sana kwamba anafata sauti ya Diamond Platnumz, Harmonize aliamua kusimama yeye kama yeye na kutengeneza sauti yake, na mpaka sasa hivi tunamuona mzee wa anajikosha, mzee wa ticha, mzee wa Bakhresa amesimama yeye kama yeye na ana wasanii wake kwenye lebo ya Konde Gang. Tunaye Ibra, tunaye Angela, tunaye Kili, tunaye Chidi, vijana ambao sasa hivi wanaonyesha uwezo mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Neno lipi ambalo unaweza kumwambia Harmonize kitendo cha kufungua chombo chake cha habari kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Tanzania? Ameona kitu gani ama anataka nini? Analenga jambo gani ambalo limemfanya yeye aweze kufungua chombo chake cha habari wakati ngoma zake, nyimbo zake nyingi zinapigwa kwenye chombo cha habari cha Wasafi ama Wasafi FM, Wasafi TV, ngoma zake Harmonize zinapigwa kule. Je, itakuwaje Harmonize akifungua chombo chake? Atapiga ngoma za Diamond Platnumz ama ni aje? Mtazamaji, una maoni yako hapo, unaweza kuachia hapo ili mambo yaweze kwenda sawa. Ama sio?
Harmonize hana kiki, aliye na kiki ni Diamond, ana kiki nyingi sana. Huyo hapo mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.